Upuuzi ambao umeingia sasa hivi nchini Tanzania ni upuuzi ambao hauna mbele wala nyuma, na hawa ni watu ambao ni wakubwa kabisa, wana familia, wanaleta taharuki nchini ya kudanganya watu ya kwamba ukishikwa bega nyeti yako inaondoka. Huu ni uongo, huu ni uongo ambao hauna maana yoyote. Yaani mnaacha kufanya kazi jamani, mnafukuzana mabarabarani, mnafukuzana, mnafanya mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na maana, eti nyeti imeondoka. Nyeti gani? Ina maana kama nyeti imeondoka, maana wewe ni mwanaume, ukisema nyeti imeondoka ina maana ni utupu wako wa mbele, na kama utupu wa mbele umeondoka, ina maana wewe umebaki kuwa ni khanithi, ni msenge, umebaki kuwa ni shoga. Kwa hiyo mwajitangazia ushoga, ndio maana ndio mnaona kama jambo la maana. Yaani nyinyi kujitangazia ushoga muona kama ni jambo la maana sana. Jamani, acheni, huu ni upuuzi, ni upumbavu usiokuwa na maana. Tufanyeni kazi, tujitume, tupate muda wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitangaze mambo ya kipumbavu yasiyokuwa na maana. Tunaleta urithi mbaya kwa watoto wetu, tunaleta urithi mbaya katika jamii. Mambo ambayo hayafai ndio tunayafanya sisi. Leo mnafikia hatua serikali, viongozi wa serikali wanaacha kufanya mambo muhimu ya kutumikia jamii, wafukuzana na nyinyi kweli? Haya ni matatizo ambayo binadamu anatakiwa ajiangalie mwenyewe kwanza, nafsi yake, ajiangalie matatizo alikuwa nayo, aangalie uwezo wa kuweza kujisaidia yeye mwenyewe, kwa sababu Waarabu wanasema man la ya'rifu kaifa yudawi nafsahu la yataafa, yoyote ambaye hawezi kujishughulikia, ambaye hawezi kujitibu nafsi yake yeye mwenyewe, hawezi pona. Mtu huyu hawezi pona kabisa. Sasa kama wewe mwenyewe unashindwa kujua matatizo uliyokuwa nayo, tabu uliyokuwa nayo, dhiki uliyokuwa nayo, ujiondoshee. Ni nani atakikuondoshea? Anza wewe mwenyewe kujiondoshea matatizo, kujiondoshea dhiki, kujiondoshea mitihani, misukosuko, ili kusudi uweze kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa maisha yako ikiwa kama wewe mwenyewe huwezi kujituma. Ndio maana msemo huu ya kwamba man la ya'rifu kaifa yudawi nafsahu la yataafa, mtu yote ambaye hawezi kujitibu yeye mwenyewe hawezi pona, hawezi pona mtu huyu. Kwa ndugu zangu, tuacheni taharuki. Mambo hayo ni ya kipumbavu yasiyokuwa na maana. Tuacheni, tufanye kazi, tupate pesa, tusomeshe watoto wetu, tuwalishe familia yetu zetu na mambo mengine ya maana. Tukatae ushoga. Huu ni ushoga jamani. Unaposema kwamba nyeti yako imechukuliwa unajitangazia ushoga, huo ni ushoga, hauna maana. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba hali ya kuwa wewe ni mwanaume, leo unaenda kujitangazia ushoga ili iweje? Unaona fahari kujitangazia kwamba wewe ni shoga? Subhanallah, huu ni mtihani, ni mtihani sana wallahi. Sasa kama unashabikia ushoga, kumbuka ya kwamba wewe utapata watoto. Mwenendo unaoendana nao ndio mambo yatakayowatokea watoto wako. Tujitahidi sana jamani, tujitahidi sana jamani kujua mambo tunayofanya. Bila hivyo tutaumbuka. Wallahi billahi. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Nimewaumbeni wanawake na wanaume. Ina maana Mwenyezi Mungu asema nimewaumba wanawake, nimewaumba wanaume. Kisha nikawajalieni kuwa ni mataifa mbali mbali ili muweze kujuana. Kuna mataifa kama taifa la Israeli, kuna Irani, kuna Marekani, Kuna sisi Afrika, kuna Waarabu, kuna Asia huko Wahindi. Lakini Mwenyezi Mungu kujalia kuwa sisi ni mataifa mbalimbali, Si kwamba kuna huyu amekuwa ni mweupe ni mbora, huyu amekuwa hivi ni mbora. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mtukufu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mchaji Mungu wenu. Anayemcha Mwenyezi Mungu huyo ndio mbora. Kama wewe ni Mwafrika, ni mweusi ti, lakini unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ni mbora kuliko mzungu, kuliko Mwarabu ambaye hamchi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaposema Mwenyezi Mungu kwamba waja'alnakum shu'uban wa qabailan, tukawajalieni kwamba ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, ili muweze kujuana. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mkarimu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mchaji Mungu wenu. Kwa hiyo tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu, tufanye mambo mema, mambo ya kukimbizana, mara sijui nimetolewa nyeti na nini. Nyeti yako imetolewa imeenda wapi? Onyesha basi, onyesha watu. Nenda hospitali, onyesha kwa daktari athibitishe ya kwamba kweli huyu nyeti imeondoka, kama si ujinga tunaofanya mtaani. Hebu tubadilikeni jamani, tumche Mwenyezi Mungu. Huu muda tunaopoteza kukimbizana tu, ni muda ambao tunafaa kufanya mambo ya maana, tukajenga nchi, tukajenga taifa letu. Leo mnawashughulisha viongozi kwa mambo yasiyokuwa na maana bwana. Why? Kwa nini bwana? Mnawashughulisha viongozi wa kitaifa, wanaacha kufanya mambo ya maana, wanakaa wanakimbizana na nyinyi kwa mambo yasiyokuwa na maana, mambo ya kipuuzi. Kwa nini? Acheni bwana. Ndio maana nimesema ya kwamba Waarabu wanasema mala ya'rifu kaifa yudawi nafsahu la yataafa, mtu ambaye hawezi kujitibu yeye mwenyewe hawezi pona. Usitegemee kila kitu uje usaidiwe. Jitibu wewe mwenyewe kwanza, jishughulikie wewe mwenyewe kwanza, jitambue una tatizo gani, jitambue una kasoro ipi, una dhiki ipi, una shida ipi, jiondolee, hapo utapona wallahi. Maana msemo huu kwamba usipojituma wewe mwenyewe hautofanikiwa maishani mwako hata siku moja. Sasa hayo mnawatenda ndiyo mtakaolipwa hayo hayo, kama hayo mtakaolipwa. Kama tadinu tudanu, kama unavyomtendea mwenzio ama unavyompa mwenzio na utapewa hivyo hivyo. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi katika twaa, tuogope jamani. Haya mambo si mambo ya kuchezea. Usichezee umri wako, usichezee wakati wako. Kwa nini unachezea wakati wako? Wakati sio kuchezea. Tusiupoteze wakati bure bighairi faida, pasi na faida yote. Kwa nini upoteze wakati wako, upoteze umri wako kwa mambo yasiyokuwa na msingi? Hebu tujifikirie. Tujifikirie na tujue nini tufanye. Hizi ndo nasaha zangu za siku ya leo. Naombeni yeyote atakayesikiliza haya maneno akayapenda, basi asubscribe hapo chini, alike, ashare hii linki kwa wengine ili waweze kupata ya mafunzo. Share, onyesha ushirikiano, onyesha umoja. Naitwa OSTAZ Juma Namsoma, unaangalia OSTAZ Juma TV.